Rubaba TV.
Mimi na rafiki yangu tulipokuwa Rwanda, tulipata fursa ya kuweza kujumuika pamoja na Wanyarwanda wenyewe, lakini pia na watalii wengine, kwa sababu kama sisi tulienda kwa ajili ya kutalii na nilikuwa mimi pamoja na rafiki yangu kutoka nje ambao ni mgeni wangu hapa Tanzania. Sasa moja ya kitu ambacho tulifurahia pia ni kuweza kujumuika na wakazi wa Rwanda, lakini pia na watalii wengine ambao walikuwa katika maeneo hayo. Sasa kuna vitu viwili hasa ambavyo nilivipenda sana kutoka kwa Wanyarwanda, na pengine na sisi wa Tanzania tungeiga hivyo vitu, ingesaidia sana katika kuleta tija kwenye sekta nzima ya utalii na sekta ya utalii, kwa sababu hiki ni kitu ambacho ni vitu viwili ambavyo mimi binafsi, kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi kwenye tourism industry na nimekuwa nafanya kazi kwenye utalii kwa muda sasa, na hivyo vitu kwa kweli nilivipenda sana sana, na pengine labda kama sisi wa Tanzania tungeviiga, nadhani ingekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kingesaidia mno. Kwanza, kitu cha kwanza nilichogundua, Wanyarwanda wanapendana kupita kiasi. Yaani Wanyarwanda wenyewe kwa wenyewe wanapendana. Hata ukienda katika maeneo mengi ambayo tulizunguka, kwa mfano tulivyoenda kwenye maeneo ya starehe au hata maeneo ya utulivu, yaani tuliona kuna bond moja nzuri kati ya Wanyarwanda kwa Wanyarwanda, jinsi wanavyosalimiana, jinsi wanavyoheshimiana, lakini pia jinsi wanavyozungumziana. Kwa mfano Tanzania, wengi sisi wa Tanzania bana tuna tabia ambazo sio nzuri. Kwa mfano unaweza ukawa na mtu hapa, labda unazungumza naye na baadaye ukatoka ukaenda sehemu nyingine, mtu akakuzungumzia tofauti kabisa na jinsi ambavyo alivyokuwa anakuzungumzia kwa mtu huyo. Sasa hiyo ni tabia ambayo hasa sisi kwenye tourism industry imekuwa ikikubuu. Unaweza ukawa na mgeni wako labda unazungumza naye kitu na ukampa nafasi mwenzako kuweza kuzungumza naye, na badala ya kuzungumza labda kuweza kukusifia au kuweza kuzungumza ukweli, akaweza kuzungumza mambo ya uongo na mambo ambayo yatamfanya hata huyu mgeni aweze kuanza kuhisi hapa mahali ambapo nipo sio salama. Kwa mfano, kwa nikupe mfano mmoja. Sisi tuna kampuni yetu inaitwa Rubaba Safaris and Tours ambayo makao makuu yake ipo Iringa. Sasa ukienda Iringa pale kuna Utalii Road, pale kuna ofisi nyingi sana za watu ambao tunafanya shughuli za utalii. Sasa kuna kampuni moja, siwezi nikaitaja jina, lakini tu hiyo kampuni ilikuwa na mambo ya ajabu sana. Kwa sababu tulikuwa tunategemea wageni kwa kuwaona. Ina maana wakiwa wakipita then tunawaita au wakiona ofisi basi wanakuwa interested wanaingia. Sasa kuna ofisi moja bana. Huyo jamaa na alikuwa ameshawatrain wafanyakazi wake. Yaani mgeni akiingia ofisini kwake, akishazungumza na yeye, akubali biashara au akatae, yule jamaa alikuwa anaambia, unaona hizo ofisi za nje zote, yaani hao wote ni wezi, ni majambazi, ni watu hatari sana. Yaani usiwape hata nafasi ya kuongea nao, usiwape hata nafasi ya kukusalimia. Sasa tulikuwa tunashangaa mgeni mmeongea naye vizuri, anasema okay, ngoja nifanye window shopping kidogo, nijaribu kuangalia ofisi zingine. Akienda kwenye ofisi akitoka, hataki hata kusalimiana na mtu, hataki hata kuongea na mtu, na hata ukimsogelea anabadilika kabisa. Sasa umeona tulipokuja kugundua, tukagundua kwamba huyu jamaa ndio tabia yake. Akiingia humo mgeni anamjaza maneno, anamwambia mambo ya uongo, anamtisha, na mwisho wa siku anajikuta yeye mwenyewe biashara ameshindwa kuifanya, lakini pia ameshaharibia image ya eneo zima. Sasa hicho ni kitu ambacho ni tofauti sana na Wanyarwanda. Kwanza hata wenyewe tu ulikuwa ukizungumza na mtu kuhusiana na mtu mwingine, jinsi anavyomsifia au jinsi anavyomzungumzia, anamzungumzia kabisa kwa positive ways. Na hata wenyewe bond kati ya wenyewe kwa wenyewe, hata sisi tulivyofika kama watalii, bond yao, yani ni watu ambao wana upendo na hawana jealous. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilikiona na nikaona ni vyema sana na sisi wa Tanzania tuweze kukiiga, hasa kwenye hii industry ya utalii. Kwa sababu tunapozungumzia utalii, Tunazungumzia hospitality, na hospitality tunazungumzia ni vitu kama hivyo. Sasa hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine cha pili, hapa Tanzania hasa ukija kwenye miji mikubwa hii Mwanza, Dar es Salaam na miji mingine, yani mtu akiona mtalii ni kama ameona mfuko wa hela. Yani hataki kujua chochote, ataanza kumuomba hela, atataka kujaribu mambo kadha wa kadha, atajaribu kuonesha vile vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vitamfanya tu huyu mtalii mwenyewe aweze kujihisi kwamba hapa sipo salama au labda hii eneo sio zuri. Na moja kati ya tabia ambayo binafsi mimi nazungumza sasa kama mtaalamu wa utalii, moja kati ya tabia ambayo inawakera wageni wengi sana ni swala la kuomba hela. Unakuta mtu, yani Watanzania sisi hata mtu anajiweza au mtu hana tatizo, hana sababu ya kuomba hela, lakini kwa kuwa amemuona tu ni mzungu, anajua labda hii ndio siku yake ambayo atabadilisha maisha. Yani atataka aombe, atataka amsumbue, atamwambia mtoto wake sio amekufa, atamwambia nini, hata kama ye mwenyewe binafsi anajiweza na hana shida yoyote. Sasa hiyo ni moja kati ya tabia mbaya sana, na ni tabia ambayo imekuwa ikiwakera na pengine labda imekuwa ni moja kati ya sababu ya watalii wengi kutokuja. Ni kweli watu wanasema utalii umeongezeka, kwamba wageni ni wengi, lakini kweli tukizungumzia ukweli na tukizungumzia uhalisia, wageni ni wengi kwenye maeneo machache au maeneo kama Arusha na vitu kama hivyo. Mimi nikikompea binafsi, nikikompea miaka 3 nyuma na sasa, kuna utofauti sana katika mikoa yetu mingine, wageni wamepungua kwa namna moja au nyingine. Na moja kati ya kitu ambacho kila mgeni nikutana naye na kila mgeni ambaye anakuja hasa kwangu hapa, wengi wanashindwa kuinteract na jamii, wengi wanashindwa kuja tena, wengi wanashindwa kupata genuine experience kutokana na tabia za kuombaomba. Yaani mtu akimuona mtalii atataka amuombe. Sasa hicho ni kitu ambacho nimekiona tofauti sana kwa Wanyarwanda. Kigali nzima popote tulipokuwa tunaenda kwenye makumbi ya starehe, kwenye sehemu tofauti tofauti, watu wanakuwa interactive sana na watu wanatamani sana muda wote, wanaonesha ukarimu, muda wote wanatamani kuwa na wewe, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyeomba kitu chochote, sio kinywaji, sio nini. Yaani hasa sisi ndo tuliishia kununuliwa. Kuna watu walikuwa wakija wakipiga story na wewe, umetoka wapi? Nimetoka Tanzania. Wewe umetoka wapi? Nimetoka London. Wanakuwa interested, ushangaa mara nunua, wanakununulia vinywaji na vitu kama hivyo. Lakini ni tofauti na sisi Tanzania. Wao wanachohitaji hasa ni experience, lakini pia wanachohitaji ni wewe kuweza kuhakikisha una enjoy na unakuja tena katika nchi yako. Sasa nchi yao. Sasa nikaona kwa mfano sisi wa Tanzania tungekuwa na hivyo vitu viwili, kwa namna moja au nyingine ingesaidia sie pia na sisi kuweza kupunguza disturbance isiyokuwa ya msingi kwa watalii au wageni ambao wanaamua kuja kututembelea hapa Tanzania.